Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumza kuhusiana na swala zima la darasa la awali ama elimu ya awali kwa watoto, tunamaanisha kwamba watoto wanapofikia umri wa miaka 4 mpaka 5 wanapaswa kwenda kuandikishwa katika shule zetu ambazo zipo katika maeneo yote Tanzania. Katika kila shule ya msingi iliyopo Tanzania kuna madarasa ya awali ambayo watoto wenye umri huo wa miaka 4 mpaka 5 wanapaswa kuandikisha ili waanze kuandaliwa kwa ajili ya kwenda kujifunza zaidi wanapokwenda kufikia darasa la kwanza. Kwa hiyo ni elimu ambayo ni ya msingi sana, ambayo inaweza kumwandaa yule mtoto kwa ajili ya kwenda kuanza kujifunza elimu ya shule ya msingi.
Sawa, kama ulivyosema, mwingine anaweza akajiuliza hapa, kiongozi, kwa nini nimpeleke darasa la awali? Kwani siwezi tu nikamwanzisha moja kwa moja darasa la kwanza huko au kwa nini?
Aha, sawa sawa. Tunaposema makuzi na maendeleo, malezi, makuzi na maendeleo awali ya mtoto, kuna mambo makuu matano ama mahitaji makuu matano ambayo ni ya msingi kwa ajili ya yule mtoto kuweza kukua na kufikia utimilifu wake. Tunapozungumzia mambo matano, tunamaanisha kwamba tuna swala zima la lishe ambayo tunasema ni muhimu na ya msingi kwa yule mtoto kupata, lakini tuna swala zima la afya ambayo tunaangalia masuala ya chanjo, matibabu na vitu vyote vinavyohusiana na afya anavyotakiwa kupata mtoto. Tunazungumzia swala zima la ulinzi na usalama wa yule mtoto, kwa namna gani atawekewa mazingira ambayo yaliyo salama na wazazi, walezi na ndugu wanaomzunguka, lakini na jamii kwa ujumla. Lakini tuna malezi yenye mwitikio ambayo tunasema ni jukumu la wazazi wenyewe wanaomlea na walezi, lakini vile vile ndio pale tunapokuja kukuta sasa tuna walezi walioko shuleni hususan kwenye hayo madarasa ya awali. Lakini kuna fursa ya ujifunzaji, ndipo hapo tunaposema kuna umuhimu wa kumwandikisha mtoto darasa la awali ili aweze kupata hiyo fursa ya kuanza kujifunza. Na kwenye fursa ya ujifunzaji tunasema mara zote inaanzia pindi mama anapopata ujauzito.
Sasa
Sasa tunasema mtoto anapofikia miezi ya awali akiwa tumboni, tayari ubongo wake unaanza kujengeka. Na pindi anapozaliwa 25% ya ubongo wa mtoto unakuwa umekamilika. Kwa hiyo ile miaka ya awali, mwaka tangu anapozaliwa mpaka kufika miaka 8 ni miaka ya msingi sana kwa wazazi na walezi kuwekeza pale, kwa sababu ndipo tunapomtengeneza yule mtoto. Na akifika miaka 3, 85% ya ubongo wake inakuwa imekamilika. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba katika huo umri mdogo ndipo pale tunaposema ni swala la msingi kwa wazazi na walezi pamoja na serikali kwa ujumla kuhakikisha yule mtoto anapata mahitaji yake yote ya msingi ili kuweza kuhakikisha anakuwa na kufikia utimilifu wake. Kwa hiyo kwenye shule ya msingi madarasa yale ya awali ambayo serikali imefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha yanakuwepo katika kila shule ya sekondari, ni ya msingi sana kwa wale watoto kwenda kupelekwa pale kuanza kujifunza, kuandaliwa kwa ajili ya yale masomo ya shule ya msingi ambapo mara zote wanaanza akiwa na miaka 6 ama miaka 7. Kwa hiyo yale madarasa ya awali ndipo mtoto anapopata fursa pia kuweza kujifunza. Lakini ujifunzaji wake unakuwa tofauti na vile anavyokwenda kuanza darasa la kwanza, kwa sababu tunategemea ujifunzaji wake akiwa katika madarasa ya awali atatumia michezo zaidi ambayo itamjenga na kumuimarisha kihisia, kisaikolojia, lakini pia na kijamii. Kwa sababu anapokuwa pale shuleni anachangamana na watoto wenzake, anaweza kujifunza mambo mengi tofauti, lakini pia ni kipindi cha kuweza kutambua uwezo wa yule mtoto, kipaji alicho nacho, na mwisho wa siku kuweza kumsaidia kuendeleza kipaji kile. Kwa hiyo tunasema ni madarasa ya muhimu sana katika malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, kwa sababu pia yanachechemua ubongo wa yule mtoto. Kama tulivyoona, ubongo wake unakuwa kakasi sana. Na pindi anapofika miaka 8, tunasema 90% ya ubongo inakuwa tayari imeshakamilika. Kwa hiyo unakuja kuona tunabakia na 10% tu. Sasa je, tutakuwa tuna uwezo wa kumtengeneza binadamu tunayemhitaji kwa 10% tukisubiri mtu mzima? Ndio maana tunasema mara zote kuna msemo unasema samaki mkunje angali mbichi.
mbichi.
Kwa hiyo kuwekeza katika umri wa awali ni jambo la msingi, kwa sababu tunamwandaa yule mtoto anapokwenda kwenye madarasa ya awali kujiandaa kwenda shule ya msingi, lakini inamjengea hali ya kujiamini, inamjengea hali ya kujitambua na kuondokana na hofu, na mwisho wa siku hali hiyo huendelea mpaka anapokwenda kuwa mtu mzima. Kwa hiyo ni muhimu akaandaliwa mapema kuliko kupelekwa akaanza darasa la kwanza, kwa sababu atakuwa amekosa ile fursa ya kujifunza na kuweza kujitambua yeye mwenyewe, kumjengea uaminifu. Lakini anapokuwa amepitia hayo madarasa, tuna uhakika mtoto atasoma shule mpaka atamaliza darasa la 7 bila changamoto zozote.
Sasa msikilizaji, tunaendelea ndani ya mada, tunazungumzia umuhimu wa darasa, umuhimu wa elimu ya darasa la awali, na anayezungumza hapa tulianza naye kwa siku ya leo ni Bi Sabrina Majikita, kama nilivyokuambia ni meneja Majikata kutoka shirika la ICS.
Majikata.
Ametuambia hapo nini maana ya elimu hiyo ya awali na umuhimu wake pia ameweza kugusia. Kwa hiyo katika hii elimu ya awali, Bi Sabrina, inajikita katika kuanzia umri wa miaka 4 hadi 5. Zaidi hapo hakuna.
Mara zote tunasema anaweza akafika mpaka miaka 6 akiwa yale madarasa ya awali, na akifika miaka 7 akaanza darasa la kwanza, lakini inategemea na mtoto amepelekwa shule wakati gani. Kwa sasa hivi wengi sana wanaanza darasa la kwanza wakiwa na miaka 6, tukiamini kwamba miaka 4 na 5 wanakuwa katika ile darasa la maandalizi ili kuweza kuanza darasa la kwanza.
Sawa sawa. Ulizungumzia hapa utofauti kati ya darasa la awali na darasa la kwanza, na mara nyingi tumeona kuna baadhi ya wazazi kwa kweli huwa wanawavusha watoto. Wengine hawapendi kuwapeleka watoto wao darasa la awali. Utakuta bwana mwanangu, kwani kuna utofauti gani kati ya darasa la awali na darasa la kwanza? Mbona tu mambo yale wanaosoma. Tupe kidogo utofauti baina ya darasa la awali na hii darasa la kwanza.
Mara zote tunahimiza, ni kweli kuna wazazi wengine wanapeleka darasa la awali, lakini mtoto anaporudi nyumbani hajui kuandika na kusoma na kuhesabu, mzazi analalamika kwa mwanangu hafundishwi. Lile darasa kutokana na umri wa yule mtoto sio darasa la kufundishwa yale masomo ambayo tunasema ni kuanzia darasa la kwanza. Umri ule anajifunza masomo hayo kupitia michezo. Tunasema anapoendesha kile kigari kuna kitu anajifunza, si ndio? Anapotengeneza yale matofali na kuyapanga juu kwa kutumia vile vidude vya kuchezea, kuna hesabu anaifanya pale. Kwa kila mchezo anaocheza mtoto kuna kitu anajifunza pale. Kwa hiyo hile ndo tunasema ujifunzaji wa awali. Lakini anapokwenda darasa la kwanza ndio anaanza rasmi kufundishwa sasa, kama ni 1 jumlisha 1, 2 jumlisha 2, kuhesabu, kuandika na kusoma.
Kufundishwa. Sasa.
Pale ndipo sasa anapotakiwa kuanza kujifunza rasmi kwa yale ambayo tunayatamani watoto wetu wapate. Kwa hiyo tunawahimiza wazazi kwamba wawape hiyo fursa watoto na wasilazimishe mtoto akafundishwa na mwalimu akiwa na umri huo mdogo, kwa sababu kuna uwezekano wa kumharibu ubongo wake.
Sasa.
Ubongo wake unakuwa bado haujawa tayari kupokea yale makubwa ambayo tunasema mara zote yanaanzia kuanza darasa la kwanza.
Sasa kwa wale ambao zangu na mimi mtoto ana miaka 4 5 anampeleka tu darasa la kwanza, kuna kitu ambacho anakosea.
Kutokana na ubongo wa mtoto tunakosea, kwa sababu umri ule anakuwa bado hatakiwi kuanza kujifunza yale masomo ambayo tunatarajia yapate kuanzia darasa la kwanza. Wapo wazazi ambao wanampeleka mtoto wa darasa wa miaka 4 tuition kwa sababu tu anakuambia anasoma shule darasa la awali lakini hajui kuandika, hajui kuandika vizuri, hajui kuhesabu. Lakini ukijaribu kuangalia kwa sayansi inavyosema, ule umri ni wa kujifunza kupitia michezo na sio kukaa darasani na kusoma kama vile ambavyo wanasoma wanapoanza darasa la kwanza shule ya msingi.
Na si masuala hayo. Asante sana msikilizaji, tunaendelea saa kwanza tuelimishane. Kipindi ni Faraja Mambo Leo, tunaenda sambamba hadi pale mishale ya 7 kamili za mchana. Kama utakuwa na maoni, ushauri, swali, usisite pia kuweza kututumia hapo ujumbe wako kupitia 0715 32 2772, 0715 32 2772. Lakini muda ukituruhusu, basi utapiga simu yako kupitia 0769 52 32 83. Tusalie hapo hapo kwanza kwako Bi Sabrina, utaratibu upoje sasa wa hawa watoto? Mwingine anasema sasa inakuwaje mwanangu nataka nimwandikishe, atafanyaje au hatua gani anatakiwa zifuate kama mzazi au mlezi?
Aha, kama nilivyozungumza hapo awali, serikali imefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha hayo madarasa yapo katika shule zote za msingi. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi anaposikia ujumbe huu kwa sasa hivi aweze kwenda kwenye shule husika na kuomba kusajiliwa kwa mtoto. Watoto wanapokelewa na wanapatiwa nafasi ya kuweza kujifunza wakiwa na umri mdogo. Lakini ukiacha shule za serikali, kuna vituo binafsi ambavyo tayari vipo ama shule binafsi ambazo tayari zipo za kulipia, ambavyo nao pia utaratibu wao ni huo huo. Mzazi anaweza kwenda shule husika na kuweza kuomba kumsajili mtoto wake ili kuweza kuanza kujifunza katika hayo madarasa ya awali.
Sawa sawa. Kwa hiyo hamna masharti au vigezo kwa yule mtoto anaenda kuandikishwa.
Masharti na vigezo, kwa sababu tunasema fursa ya ujifunzaji ni ya watoto wote bila kujali hali waliokuwa nayo. Hata wale wenye watoto wenye ulemavu tunawahamasisha pia wawatoe watoto waweze kwenda kujifunza kwa kupitia michezo na watoto wenzao.
Kwa sababu na wao wana uwezo wao wa kujifunza, lakini vile vile wana uwezo wa kutambua pia zile tunasema talanta ama vipaji walivyokuwa navyo kwa kupitia hiyo michezo. Anaweza akawa na ulemavu aina yoyote, lakini akapata hiyo fursa ya kujifunza kama watoto wengine.
Sawa sawa. Msikilizaji, mzazi ambaye unatusikiliza, kama alivyosema hapa Bi Sabrina, hakuna masharti yoyote, mtoto tu akitimiza hiyo miaka 4 hadi 5 basi unatakiwa kumwandikisha darasa la awali. Kama alivyosema, umuhimu wake ni mkubwa sana, inamwandaa vizuri kisaikolojia, kiakili kwenda kuingia darasa la kwanza. Sasa nihamie kwako mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Mwenge, Bwana Alex Maya. Unaonaje ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Mwenge, wazazi, walezi, mwitikio wao katika suala zima la uandikishaji wa darasa la awali?
Asante mtangazaji. Kwa shule yetu ya msingi Mwenge sisi hatuna tatizo. Tuna tatizo kwa sababu tuna mafuriko ya watoto kiasi ambacho tunawakataa na wengine kutokana na nafasi zilizopo. Mfano, sisi tuna maoteo. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa na maoteo ya kuandikisha watoto 130. Lakini watoto walioletwa walizidi 130. Lakini na ofisa elimu alikuwepo siku moja akashangaa kwamba mbona watoto wamejazana namna hii hapa. Akaambia kwamba si wazazi wanataka kuwaleta wasome hapa. Sema jamani, sasa madarasa yako wapi ya kuwasomesha wengi namna hii? Walilia wazazi pale, naambia kwamba bwana, pelekeni sikule mnakotoka kuna shule. Lakini walilia pale shuleni mpaka mwalimu kwa kuombwa sana alienda kuongeza watoto mpaka kufika 136. Kwa hiyo watoto sisi hatuna tatizo la kupata watoto, wanaletwa.
Kwa mwitikio wa wazazi na walezi upo mkubwa.
Naam, mwitikio ni mkubwa sana.
Mwitikio wa wazazi ni mkubwa. Sawa sawa.
Ya, na watoto wetu pia hawatoki, wengi wanatoka sehemu mbalimbali. Hawatoki kata ya mjini peke yake. Wanatoka maeneo ya Ngokolo, wanatoka sehemu za Bugwetu, wanatoka Ibinzamata, kuna wengine wanatoka mpaka Kizumbi, kuna wengine wanatoka kata ya Kambarage, pamoja na kwamba kule kuna shule na kadhalika. Lakini watoto ni wengi wanakuja katika shule yetu na hatuwafuati, wanaletwa.
Sawa sawa. Haya, naona kama kulikuwa kuna mtu hapa kwenye laini simu. Halo.
Za mwaka 2023 walikuwa ni wengi kuliko hata tuliowaandikisha sasa hivi. Walikuwa ni wengi kuliko tuliowaandikisha sasa hivi kwa sababu mwaka jana tulikuwa na watoto 287. 287. Lakini kutokana na uchache wa madarasa yaliyopo na hata na walimu, kwa sababu mpaka sasa hata walimu nao zungumza watoto ndio wazungumzia hapa 130, ni mwalimu mmoja tu anawafundisha. Na hata wale waliokuwa 287 ni mwalimu mmoja tu anawafundisha. Sasa kiasi hicho cha wingi wa watoto namna hiyo, namna mtoto kupata kila anachotakiwa kwamba ajifunze, inakuwa kwamba ni kazi kubwa kabisa kwa mwalimu, na hata si wote wanaweza kufikiwa kupata kila ambacho walitakiwa kipate.
Sawa sawa. Kwa changamoto ni uchache wa madarasa pamoja na labda katika changamoto hiyo kiongozi, kuna hatua yoyote mlioichukua?
Uchache wa walimu na madarasa. Hatua inayochukuliwa unajua ni pamoja na nguvu za serikali. Kama serikali haiwezi kutuunga mkono pale kwa kuongeza madarasa pale, inakuwa ni vigumu. Ndio maana hatua tunayochukua ni kuchukua kiasi kila ambacho tunaweza kumudu, wengine waendelee kusoma shule zingine, kwa sababu na kule kule wanakotoka kuna shule hizo hizo za awali, lakini wanazidi kuletwa kwenye shule yetu. Sasa sababu zipo, sasa zipo pengine ni
Kwa nini shule yenu na sio shule nyingine?
sasa hizo sababu zipo. Moja ni kwamba shuleni kwetu walimu wetu kwa kweli wanajitoa mhanga kufundisha. Ni walimu wanaopenda kazi yao, wanaipenda kazi yao kama chakula. Yaani wanatimiza wajibu wao kama wanavyotakiwa kwamba watimize. Na hivyo kutokana kwamba wanaweza kudhibiti suala la nidhamu la watoto, udhibiti wa najua watoto hawa wanatoka kwenye maeneo tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti. Sasa wanapofika pale shuleni, pamoja na kwamba hatuna uzio, lakini mwalimu anahakikisha kwamba anamfuatilia mtoto mmoja mmoja na kujua kwamba anatoka wapi na anafanya nini. Utaona kitendo hicho, watoto wao wanakuwa ni salama zaidi shuleni kwetu. Kwa hiyo walimu na ufundishaji sasa. Ufundishaji ni mzuri kabisa, hata kama sio hayo wa madarasa kama wanavyosema la kwanza na kuendelea, lakini hata ile michezo kule inapewa kipaumbele.
pale shuleni. Kwa hiyo watoto wanafurahia na wazazi wanaona kwamba inapendeza.
Sasa.
Lakini pamoja na hayo, watoto wengine ni watoto wafanyakazi hapa hapa mjini, wengine wafanya biashara. Kwa hiyo watoto wanapokuja kwenye madarasa ya awali wanakuja na wazazi wao, wazazi wao wanafanya shughuli zao za biashara na jioni wanawapitia watoto wao. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi watoto wanakuwa ni wengi na wazazi wanaona kwamba niko karibu na mtoto, mara atakapomaliza masomo yake saa 5 angalau saa ngapi ile, basi namchukua naenda naye nyumbani kwangu. Kwa hiyo ana hakika mtoto wake ni salama pale alipo. Kwa hiyo ndio sababu zake.
Sasa. Asante sana msikilizaji, tunaendelea. Mada mezani ni umuhimu wa elimu ya darasa la awali. Nimeweza kufafanuliwa vizuri kabisa hapa na Bi Sabrina Majikata. Darasa la awali tunazungumzia kitu gani na umri wa watoto wa kuandikishwa darasa hilo la awali. Kama utakuwa na maoni, ushauri, swali, basi usisite msikilizaji kuweza kututumia ujumbe wako wa kamati ya shule ya msingi Mwenge. Hali ipoje kwa shule yako katika hapo masuala hayo ya lishe, mnamudu vipi, mambo yakoje?
Sisi kwetu shuleni hatuna matatizo, watoto wanahakikishwa, hao watoto wa madarasa awali wanapata uji pale wa ulezi, uji ambao una sukari, uji ambao una karanga. Na watoto huwa wanapokuwa pale shuleni baada ya michezo yao pale na nini wanapata uji wao. Kwa hiyo wanatoka tumboni kukiwa kwamba pana kitu. Kwa hiyo wanafurahia kuwa shuleni, na bahati nzuri wanapokuwa wamekutana na watoto kutoka sehemu mbalimbali, basi ndio pahala ambapo wanajengana na kuona kwamba na hata ule urafiki na uhusiano na undugu unapatikana kutoka pale. Kwa hiyo wanapenda sana.
Sasa lakini kaa nawaza kama watoto ni wengi, yamkini pia changamoto hizi zingine zika, lakini umetuambia hapa mambo yapo vizuri. Haya, tunaendelea hapa. Nikirudi kwako, nigeukie hapa kwa mwandishi kinara wa malezi na makuzi kwa watoto Bi Karen Masasi. Tuambie wewe namna unavyoitumia kalamu yako hususan katika masuala haya ya darasa la awali kwa wananchi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha ni Karen Masasi. Kupitia kalamu yangu kwa kuhabarisha malezi na makuzi ya watoto, tukiangalia na hii mada ya umuhimu wa elimu ya awali kwa watoto, nilikuwa nikifanya utafiti mdogo kwa baadhi ya shule, ni mojawapo na Mwenge. Nilikuwa nikibaini kuna darasa pale la mfano, na mwenyekiti atatuambia hapa, kuna darasa la mfano ambalo nilijaribu kufanya mahojiano na baadhi ya walimu. Waliniambia ni kweli hili darasa limefanya kuvutia wanafunzi wa darasa la awali na hata wazazi. Naona wakipita barabarani wanaona kwa nini mtoto wangu asije akasoma hapa. Ndio maana unaona kuna mafuriko ya watoto pale Mwenge. Ni moja ya kivutio cha lile darasa la awali. Lakini tukiangalia katika programu jumuishi ya taifa kwa mimi nilivyopitia inaeleza kwamba kwa ukanda wa Afrika Mashariki, kwa Tanzania ni nchi ambayo ina sera ya madarasa yote ya shule za msingi yawe na madarasa ya awali. Shule zote za msingi ziwe zina madarasa ya awali. Vile vile katika utafiti wangu mdogo ninaopitia nimekuja kubaini kwamba ulinzi na usalama kwa watoto bado sio mzuri, japokuwa upo kidogo, lakini sio kivile. Watoto mfano pale makamu mwenyekiti pale ametuambia, mwenyekiti ametuambia wa shule ya Mwenge katueleza watoto wanatoka maeneo mbali. Hivi msikilizaji ambaye tuambie tunaelewa maeneo jiografia ya Shinyanga, mtoto anatoka Kizumbi wa darasa la awali. Niambie hapa anachukuliwa na nani? Je, huyo anayemchukua kuna usalama wanayembeba? Na tunaangalia hata bodaboda zinazowabeba wale watoto, ili tunasema mishikaki, tunasema hao watoto wana usalama. Mimi nishuhudia mtoto mmoja, sio kwa eneo la Shinyanga lakini kwa Kahama. Mtoto mmoja alipakizwa kwenye daladala, kawekwa mbele na bodaboda. Kuwekwa mbele, ule upepo ulimpiga yule mtoto, matokeo yake kufika hospitalini ule mtoto alipoteza maisha. Kwa hiyo tuangalie na usalama wa watoto wetu, vyombo vinavyowabeba watoto. Sawa, tunaweka mafuriko ya uandikishaji. Uandikishaji wa darasa la awali umeitika kwa mujibu wa afisa elimu wa mkoa. Kuna siku nilikuwa namuuliza akasema hivi, maoteo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, matarajio ya mkoa wa Shinyanga ni kuandikisha watoto wa madarasa ya awali 75,000 kama sikosei, lakini najua ni hiyo 75,000, ni zaidi ya 75,000 watoto wanaotarajiwa kuandikishwa kwa mwaka huu wa 2024. Lakini tuangalie hii takwimu ya uandikishaji. Unaona hii ipo vizuri, alisema imefikia kama 80% hivi, lakini hapo ilikuwa ni mwezi Januari. Lakini kwa sasa hivi sasa hivi tunaenda kukoma kwenye mwezi huu wa tatu tarehe 31 ndio mwisho wa uandikishaji wa darasa la awali.
Wa darasa la awali.
Kwa hiyo sasa tuangalie swala la ulinzi na usalama kwa watoto wetu kwenye vyombo vya usafiri ni vipi? Kweli umuhimu wa elimu ya awali wazazi wameitikia. Tukiangalia usafiri ukoje, na makamu hapa ametuambia chakula kwa shuleni, uji watoto wanapata, hicho ni kitu kizuri, lishe wanapata. Tuangalie sasa kwenye swala la ulinzi, watoto wanatoka mbali. Je, hayo maeneo hayana shule? Hayo maeneo hayana shule. Mtoto anatoka Kizumbi, Kizumbi kuna shule pia, Ndembezi kuna shule.
Yaani mpaka mzazi unaamua kumwandikisha mtoto shule ya mbali.
Tukumbuke kwamba manispaa ya Shinyanga ina kata 17. Hizo kata 17 na kila kata ina shule, lakini wazazi wanaona walete moja kwa moja. Ile shule ya Mwenge imekuwa kama ni shule ya manispaa. Inaonekana kwamba maeneo mengine hayana shule. Ukimuuliza mzazi, mbona na kule kuna shule, kwa nini isiwe ni karibu na wewe kuweza kumfuatilia mtoto wako kujua? Anakwambia kwa sababu ni muda mfupi, yuko awali, saa 4 tu anarudi, nitaweza kufanya ni kubudu kumfata. Lakini tumeshuhudia watoto wengine njiani wanapotea, watoto wengine wanacheza kwenye madimbwi. Usalama wa watoto uko wapi? Na makamu na mwenyekiti wa shule naye atatuelezea kwamba lile darasa la awali limeleta uvutio gani kwa wazazi. Nafikiri tumrudishie mpira kwake, aweze akatueleza kidogo.
Wale walimu kama wanavyofanya kazi, nimesema kwamba walimu wale wanakuwa na upendo mkubwa kabisa kwa wale watoto. Watoto wanafurahia, lakini pia wazazi wanafurahia kwamba watoto wao wako karibu nao. Ndio maana wanang'ang'ania tu kwamba walete pale Mwenge, pamoja na kwamba kwenye maeneo yao wana nini, wana shule. Lakini bado unaweza kuona kwamba ni kweli kwamba shule ile walimu, nimesema tangu mwanzo kwamba ile shule watoto wanaangaliwa sana na wale walimu na wanawafuatilia sana kujua wanafanya nini watoto. Sasa ule ulinzi wa pale shuleni tofauti na shule zingine ndio unaopelekea wazazi kufurika kuwaleta watoto katika shule yetu, pamoja na kwamba kwenye maeneo yao kuna shule za namna hiyo hiyo na walimu kama hawa hawa wanaokaa shule ya msingi Mwenge.
Sawa, lakini nadhani mshaona kweli wazazi wanawaleta mpaka wanafurika na shule zingine zipo. Yaani kuna jitihada gani ambazo mnazifanya kuweza sasa kubadilisha huo mtazamo wa wazazi na wao wabadilike, hasa wale ambao tayari huko wanapotoka wana madarasa ya awali? Kwa nini yaani kuna juhudi gani nafanya sasa ili kuweza kurekebisha hili ili kupunguza huo mafuriko kwa watu wanafunzi wa darasa la awali, lakini na kama hivyo alivyosema Bi Karen kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama, yaani kuna jitihada gani?
Jitihada zinazofanyika zinazoweza zikafanyika au zinaweza tukafanya sasa hivi ni kwamba tunapaswa sasa hivi tukubaliane kwamba idadi tunahitaji ni hii, na tukifikia pale basi hakuna sababu ya kuendelea kuwapokea au wapeleke katika maeneo mengine, maana hatutahesabika kwamba tumewanyima elimu, lakini kwa sababu kule wanakotoka nako kuna shule kama hizo.
Basi.
Kwa hiyo jitihada ni kufunga njia kwamba tufikie idadi ambayo ndio shule inaweza kamudu na walimu tulionao, basi tunasema hapa ni mwisho, waende shule zile zingine ambazo pia kuna madarasa kama haya.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyozungumza hapo awali, umuhimu wa huyu mtoto kupelekwa madarasa ya awali ni pamoja na kumjengea mtoto uwezo katika maendeleo yake ya kujifunza. Sasa anapokuwa amecheleweshwa na mwisho wa siku akarushwa akapelekwa darasa la kwanza, kuna uwezekano mkubwa sana ikawa ni changamoto kwake, kwa sababu ndo mara ya kwanza anaanza kujifunza, lakini ndo mara ya kwanza anapoanza kujifunza anaingia kujifunza kuandika, kusoma, vyote kwa wakati mmoja. Lakini yule anayeanza darasa la awali tayari anakuwa ameandaliwa kwenye yale mazingira, kwamba ni mazingira ambayo anakuwa ameshayazoea, ni watu ambao ameshawazoea, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwake yeye kutulia na kuweza kujifunza. Na ndio maana unakuta wakati mwingi watoto wa darasa la kwanza, darasa la pili, wakati mwingine huwa wanakataa hata kwenda shule, wanagoma. Na mara nyingine wanapompeleka mtoto darasa la kwanza anakataa, analia. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu kwanza kwa walimu, lakini pia inamwathiri mtoto kisaikolojia. Kwa hiyo anapoandaliwa mapema inamsaidia yule mtoto. Kwanza atakuwa na hali ya kujiamini, hata atakapoanza darasa la kwanza atakuwa akishiriki vizuri katika masomo. Lakini akimchelewesha itamuathiri pia kimasomo, anaweza akawa nyuma kuliko wenzake ambao walianza madarasa ya awali, kwa sababu wameshazoea mazingira, wameshazoeana na watoto wenzao, wamemzoea mlezi wa pale, lakini pia walishaanza kujifunza kwa kupitia michezo. Kwa hiyo ni muhimu sana mtoto huyu yeyote aliyeko katika nchi ya Tanzania mwenye huo umri wa miaka 4 mpaka 5 akapelekwa kwenye darasa la awali ili aweze kuandaliwa na kuweza kujifunza.
Lakini kingine, madarasa yale ya awali, kwa sababu yana michezo ya aina tofauti tofauti kulingana na kile anachojifunza, yanachechemua pia ubongo wa yule mtoto na kuweza kumwandaa mtoto kuanza kupokea vile ambavyo anapaswa kuvipokea anapoanza darasa la kwanza. Kwa hiyo ni swala la msingi sana, na pia tukiangalia changamoto ambazo zilizoainishwa na mwandishi kinara, hususan swala la ulinzi na usalama, ni kweli ni changamoto, lakini bado tunarudi kwenye swala la malezi yenye mwitikio. Mwalimu anayewafundisha au kuwaongoza wale watoto pale shuleni, yule ni mlezi kwa wakati huo. Kwa hiyo anatakiwa kuhakikisha yale malezi yenye mwitikio yanapatikana pale. Lakini tumeambiwa mwalimu mmoja watoto 120. Anawezaje kuhakikisha kwamba anachangamana nao wale watoto vizuri kama mlezi, lakini kupatiwa ile haki ya yale malezi ambayo yana mwitikio, ambayo sayansi imesema ni malezi ya msingi na muhimu sana kwa mtoto huyo. Kwa hiyo bado tunahimiza ama tutaendelea kuiomba serikali kutuongezea hawa walimu, lakini kwa zile shule zingine tutaweka namna gani, mkakati wa namna gani tunaweza tukapita katika kila shule kuhakikisha nao pengine wanaenda kujifunza kutoka kwenye shule ya Mwenge ambao wazazi wengi wanapeleka watoto wao, ili waone kuna kitu gani pale ambacho na wao wazazi kwa kushirikiana na shule walizokuwa nazo kule wanaweza kukitengeneza. Mimi naamini ni michezo tu inayowapeleka pale, na kuna uwezekano pia wazazi wakishirikishwa katika hizi shule zingine kutengeneza michezo ile ya watoto kwa kutumia vifaa vinavyozunguka ile jamii, wataweza kuwasaidia wale watoto na kuto kuwapeleka mbali zaidi, kwa sababu usafiri unaotumiwa sio rafiki, wanaowapeleka pia sio salama. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweka kwenye hatari kwa sababu tu wanatakiwa kwenda kujifunza, lakini tumesema anatakiwa mahitaji yote tano yapatikane. Kwa hiyo ikikosekana moja, lina athari kwa yule mtoto, anaweza akakua asifikie utimilifu wake. Akipatikana yote matano, tuna uhakika wa 100% mtoto atakuwa na kufikia utimilifu wake.
Sasa.
Kwa hiyo lazima tuangalie yote matano ya msingi yanapatikana kwa yule mtoto anapokuwa shuleni kwenye hizo shule za malezi ama anapokuwa nyumbani. Sisi kama shirika tuna programu yetu ambayo tunasema ni stadi za malezi na makuzi bora ya mtoto, ambayo ni programu inayowalenga wazazi moja kwa moja. Tunapozungumza mzazi, tuna maana yule mzazi mwenye mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 17. Mwaka 0 ina maana tangu mtoto ambapo yuko tumboni, tunasema yule naye ni mzazi. Kwa hiyo anapatiwa elimu ya namna gani ya kulea mtoto tangu amepata ujauzito mpaka anazaliwa na kufikia umri wa miaka 17. Katika mada ambazo tunajadiliana nazo pia kuna maelekezo ya msingi kuhusiana na hatua za awali za maendeleo ya mtoto, ikiwamo umri huu sasa wa kwenda kwenye madarasa ya awali. Ndipo pale wanapopatiwa elimu ya masuala ya afya, ya lishe, masuala ya elimu ya fursa za ujifunzaji za awali ambayo ndio kupeleka mtoto madarasa ya awali, lakini pia namna gani mzazi anaweza akashiriki katika zile fursa za ujifunzaji wa yule mtoto. Kwa hiyo masomo hayo tunayopatia wazazi na kujadiliana nayo yanaturahisishia kwa kiasi kikubwa sana wazazi kutafakari na mwisho wa siku kuelewa umuhimu wa hii elimu tunayoizungumzia hapa, lakini na malezi na makuzi kwa ujumla kwa yule mtoto.
Sawa sawa. Msikilizaji, tunaendelea ikiwa ni saa 3
Asante sana. Takwimu za awali zinazoonyesha matokeo yalikuwa wavulana ilikuwa 2947, wasichana ilikuwa 3000, jumla yao ilikuwa 5947. Mpaka sasa hivi tulioandikisha wavulana ni 2457, wasichana 2457 pia 2602. Jumla kuu ni 5059. Asilimia ya uandikishaji mpaka sasa hivi ni 85%. Ndio, kwa 100%.
85% kwenye 100%. Sawa sawa. Na labda hizi asilimia zilizosalia, kiongozi, unadhani changamoto ni nini?
Changamoto, wazazi wengi hawaleti watoto kuja kuandikisha shule, wanasubiri mpaka ifike miaka 5, miaka 6 ampeleke mtoto darasa la kwanza moja kwa moja. Lakini sisi tunachohamasisha sasa hivi watoto akifikisha miaka 5 apelekwe awali akaandikishwe shule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna 85% kwa sababu watoto wazazi hawana mwitikio wa kuwapeleka watoto shule.
Kwa mzazi.
Tunaomba wazazi wahamasike, wawapeleke watoto shule wakaandikishwe ili waweze kuwa na waweze kujifunza.
Sawa sawa. Ya, kama ulivyosema kocha.